Wacha watu wanasema ati mimi ni ng'ombe, ati watu ni ng'ombe ya baba. Mimi ni ng'ombe ya baba.
Ah.
Mimi ni ng'ombe ya baba.
Okay.
Yes.
Okay. Nilikuwa nataka kuweka line nyingine mbaya hapo. Ama niweke, guys, for the comedic effect. Sinaweza weka for the comedic effect. For the comedic effect.
Weka mimi ni ng'ombe ya baba. Watu wanasema watu ni huyu ni kondoo ya baba, mimi ni kondoo ya baba.
Sawa. Sawa ng'ombe. Now for the comedic effect, nilisema guys is for the comedic effect na ameniruhusu. Ni best yangu. So breathe. Did you deserve it though?
Yes.
The nomination?
Yes.
There's nobody else from Korogocho mwenye alideserve better than you.
Ah, kuna.
Mulikuwa mnavai watu wangapi hiyo position?
Watu wengi sana. Nilikuwa na watu wengi sana kwanza kwa debe. Ulikuwa karatasi yangu unavuruta, unageuza. Unageuza tena. Na matakwa ya kuwa number 1 ilikuwa katikati.
Okay.
Si unaona nguo nimevaa?
Okay.
Yes.
Ulipata kura ngapi?
Ai, hata siwezi kuambia. Namba 2 wangu sinema nilimuacha. Sinema mbaya nilimuacha.
Okay.
Yes.
Why do you think the people voted for you? Is it because of Baba ama is it because of what they believe in you?
Kwanza nataka kuambia Obinna, mimi ni kiongozi ambaye nimetoka chini. Sawa.
Okay.
Kuna mtu anakuja anatoka Karen anataka kuongoza mtu wa Eastlando. Kuna tofauti ya hiyo. Kuna tofauti ya smarta na mtu ambaye ametoka Mimi nimetoka ghetto.
Ghetto.
Mimi si wale masmata natoka Karen anakuja anasema nataka kuongoza watu wa chini. Mimi nimetoka huko. So wale watu wananijua. Na unajua Obinna, watu wengi walinidharau Matakwei. Hata wakaambia baba huyu hawezi deliver. Nilikanyaga mtu. Wakasema huyu hakuna kitu atafanya. Unajua Obinna, watu wananitafuta maneno. Ushaitembea Korogocho ile maendeleo Matakwei amefanya.
Tell me about it.
Oi, my boss.
Umeduni na nini?
Nimechapa barabara, nikachapa barabara nyingine, nikachapa ECD. Sasa niko na kiwanja natengeneza. In 3 months inakuja nitakuwa nimeweka turf Korogocho ward. So watu wengi wa believe nimekuja hapa mtu anasema ati huyu ndio captain wa Gunzi. Nilikuwa Gunzi. Nilikuwa Gunzi. Ni vile nimechaguliwa.
So you are a goon.
Yes. So mtu asikuja ati anaanza kutishatisha Matakwei. Nilikuwa gun.
Ah.
Lakini nimebadilika. Huwezi sema ati muizi ameiba, kesho akabadilika, unasema ni mwizi. Nilikuwa gunzi na si tafadhali. So hii mambo ya watu karibiana jina ndio mimi sitaki.
Okay.
Yes.
So by you being a goon, what do you mean? Ulikuwa unapiga watu, unaibia watu?
Mbaya. Kwani ni siri? Ndio nimekuambia mimi ni mtu nimetoka ghetto, mimi si smarter.
Ulikuwa
Na venye hao majenzi wanasema tena ni majenzi. Sisi ndio majenzi. Na hata nikuambie Obinna, kuna jenzi type mbili. Kuna jenzi wa ghetto na kuna jenzi smarter amekewa chakula kwa fridge. Sawa? Na kuna jenzi ambaye anatoka anaenda kulala njaa. So kuna jenzi maranga na watu wasipimane wazimu.
Mara Okay.
Na watu wasipimane wazimu. Kuna jenzi wa fridge na jenzi wa kukula nyona. Unajua nyona ni nini? Ile mkate imekanyagwa na gumboot. Imebonda bondwa. So kuna type mbili ya jenzi.
Okay.
So watu waache hii maneno mengine ya kutishana.
So wewe pia ni Gen Z.
Yes. Kwani mimi nimekaa ngapi ama tunaona nimefura tu? Mimi ni kijana mdogo.
Uko na miaka ngapi?
35 years old. Allah. 35 years old.
Okay.
I am a youth.
No, youth hatujakataa hapo tu kwa Gen Z.
Yes.
What is the age limit of Gen Z? Where does someone qualify as a Gen Z?
Nataka nikuulize, huyu Boniface Mwangi ni Gen Z?
No, hapana.
Jibu ni Gen Z.
No, no, no.
Si Gen Z. Kuna watu wengine wanasema ni maGen Z na ni wazee.
No, he's not.
Ni mabude na kwa ushago na chunga mang'ombe. Bado ni maGen Z.
But pia umesema ni Gen Z na uko 35.
Kwani 35 ni youth.
Yes, sijakataa
Gen Z ni wale vijana wamekuwa wale vijana wadogo wadogo. Sijui kama unashika ama Gen Z inamaanisha nini?
Oh, hivyo ndo wenye una qualify ma Gen Z.
Eh?
We ni millennial boss.
Millennial stroke Gen Z basi.
Okay. So ulikuwa goon for how long?
Kwanza Obinna, wacha kuwa gun, mimi nimeteseka.
Tunakama hapo, tunakama hapo.
Wacha ndio nataka nikuambie ndio nikuja nikuwe gunzi.
Tunakam kwa penye ulizaliwa ukalelewa alafu ikaingia.
Hiyo gunzi
But nataka kujua ulikuwa goon for like how long?
kitu miaka mingi bro.
Okay.
Like 15 years.
Ulikuwa goon for 15 years.
Yes.
Ukinyonga tu watu, unaibia watu nini?
Tumefanya vitu mingi bro.
Umeiua watu?
Sijaiua mtu.
Uko sure?
Na siasa yangu pia sifanyi ya blood.
Watu wote wenye ulinyonga uko sure walifika home safe?
Siasa yangu ni ya kuchapa mtu, na nilichapa Salasya.
Chapa ngumi.
Ulichapa Salasya?
Ai. Salasya.
Eh.
Kwani alinyamaza mdomo kwa nini? Nilimguzaguza. Na ni mimi situmi mtu. Kama nimemwona mbaya ni one man show.
Ah. For real, ulipigana na Salasya?
Ai, unasikia, ushasikia anasema mambo ya baba? Si ametulia. Afanye kazi yake huko, sijui Mumias huko kwa mamiwa huko. Fanye kazi huko, afanye watu wa huko kazi.
Okay.
Yes.
Okay. Aya, let's go back to your upbringing. Kuzaliwa?
Chini huko huko Korogocho.
Ah, wewe si wa kukam?
Yes. Ai, wakukamu.
Mimi karibu nifikiria ni wa kumwokde, kumbe ni wa kuzaliwa.
Eh, wewe ndio wakukamu. Wewe kwa sikia wewe ni wa Nigeria. Wewe ni wa Nigeria, wewe ndio wakukamu.
Wapi? Wapi?
Wewe ndio wakukamu.
Mi ni wa kukam kutoka Kisumu nikaingia hapo Kongo.
Na wewe si Mniger?
E, wapi? Najua ilikuwa ni ya kutafuta unga. So umezaliwa Korogocho.
Yes.
Mom and dad walikuwa na stay Korogocho.
Na walikufa kitambo bro, nakuambia mimi wazazi wangu sijawaona sana. Acha nikuambie, sijawaona sana na walikufa wakifuatana. Mimi ni mtoto wa Children's Home. Ndio nasema me I don't fear anything.
Okay. Okay.
I don't fear anything.
Okay.
I fear God, Raila Odinga na Ujimoto. Hiyo ndio mimi na fear.
Okay. Why do you fear God?
First.
Why? Why?
Si God ndio ametuleta kwa hii dunia. Leo bina Mungu akiamua anakukata hii, anakukata roho anakukata.
Okay. Why do you fear Raila Odinga?
Because yeye ndio mentor na father wa Matakui Mubimba.
Why do you fear Ujimoto?
Ukimwagiwa unachomeka, unatoka ngozi.
And so is acid and hot water and steam and a lot of other things. But iko sawa. So, born and raised Korogocho, wazazi wakapass, wakabaki Korogocho primary school.
Nimesomea sana, nilichukuliwa kuna shule nyingine ilikuwa hapo karibu na Grogon na si unajua dump site.
Ehe.
Sasa huko dump site ndio huko sasa sisi tulikuwa.
Ah.
Ushaona zile samaki zimekatakatwa. Wadosi wamechukua ya juu ile top layer. Wakacha kaskele kana kaa hivi.
Sio Bambla.
Eh, kanabaki kichwa na kamkia.
Eh.
Yuko nakuja kumwagwa huko. Hizi makuku zinda zinamwagwa huko. Hii chakula ya ndege Obinna, ndio umekaa starehe, unauma kamoja unawacha. Zilikuwa zinakuja huko. Sasa ndo zimeturaise tukipanda.
Okay.
Kachukuliwa na Children's Home inaitwa Undugu Society of Kenya. Hadi leo uaminiki kama ule yule kijana wao. Hao ndio wamenilea. Undugu Society of Kenya.
Okay.
Hao ndio watu wamelea mimi.
Okay.
Yes.
Primary ukamaliza through Ndugu.
Nikaenda nikasoma primary, nimesoma huko kwa Masai. Kwenda Kurampoi Primary School na secondary.
Ah.
Yes.
How were you as a student?
Yeah?
Masomo ilikuwa na kuramba ama?
Yeah, kidogo kidogo, unajua ile tatizo manzee, una wazazi nini na nini.
Okay.
Stress pia ni mingi.
Okay.
Yes.
So uliona giza giza kidogo kidogo hapa kule hapa kule.
Yes.
Kamaliza form 4.
Yes.
Grades?
Grades nilipata hapo C.
Ah, ulipata ka C.
Yes.
Nice. Ukaingia kole?
Ya college kuingia.
Uliwachia hapo?
Niliachia hapo.
Okay. Then how did you get into the life of crime?
Crime. Sasa ile ushasoma umerudi mtaa.
Yeah.
Hakuna mbele wala nyuma. Sasa pia mimi nilikuwa nafanya kile inaitwa robbery. Highway robbery. Unajua highway robbery ni gani? Ile muhindi amekuwekea TV 50. Ukifika kwa site uko na 30. Unashika? Umefika kwa site, unajua tumeweka makase wangapi jela? Hey, kase, iko wapi TV? Ilikuwa 50 sasa ni 30. Kase anashindwa kujibu ndani.
Na ni nyinyi ndio mmefanya.
Hey, unashukisha gari ikienda bro. Inaitwa highway robbery.
So mlikuwa mna time matrela kutoka Mombasa?
Trailer nini, gari inafunguliwa ikienda.
We.
Kipata TV ya Obinna hapo unashuka nayo. Ulikuwa unaama, unafikia hivi, hakuna mbulu. Ilienda sasa unatafutiwa mteja.
Okay.
Yes.
Wizi wa kimabavu, robbery with violence,
Ah, kidogo sana, kidogo kidogo.
upinji.
Yes, hiyo kupinjiko. Kama hizi mashow hizi za mafala unaitwa huku ati mama mababi.
Hizo
Ati yeye, ati nani anakuja, sijui nani, tunaenda huko. Umekuja na katenje kako ati yeye unachukua pa kofi. Imeenda. Inaenda. Ati Obinna ameita show sijui Kasarani, tunamwagika huko.
Eh.
Hao ni akina nani masmata, tunawapiga mbaya. Lakini ni simu tu tunachukua.
Okay.
Kuna mambo ingine.
Okay.
Yes.
Pamela, pea mheshimiwa maji atulie. Pamela ako wapi? Leta soda i cool temperature. Watu wanasema leo wanaona Obinna akikula kofi. Wacha na mimi nicheze ria ya huku. Pamela mbio mbio jamani, mambo imechemuka huku. Hey, we.
Salimia Mwesh. Mwesh anaitwa Pamela.
Hi.
Thank you.
Ng'ombe wake.
Eh?
Ng'ombe wa Obinna.
We ni ng'ombe wa. Hey, okay, what an introduction.
Oh, you're welcome. I'm the hostess here.
Okay.
Yeah. Mbona umejishika hivi? Are you not comfortable?
Niko comfortable.
Okay, what can I offer you?
Maji tu, maji, maji.
Okay.
Maji.
Okay.
Tabidi tumesongeza mic yake juu. Pamela, tumsongeze mic yake juu kidogo. Juu unajua akicross hivi unajua ameifunika. Oh, iko sawa mkono wa nini? Okay. So, umeingia kwa life ya crime nini au kwa ibambwa?
Tena nimebambwa.
Eh.
Na marobbery with violence.
Eh.
Nimebambwa. Nimekula maragwe inda bro.
Ah, No wonder uko roho juu.
Ai.
Wase wakishaingianga inda, wanatoka huko, mimi sijali.
Eh?
Venye umekuwa nikibonga ni wana kucheki niko like huyu ni kama huyu ni mfungwa ni binadamu. Huyu ametembelea mruru huyu.
Lazima.
Umelala inda?
Eh.
For how long?
Kitu kama 1 year and a half. Robbery with violence bro, unatetea shingo.
Ulipiga mzee?
Ilikuwa noma hiyo. Ilikuwa hatari.
Eh, ulidu?
Sio tu kupapasa mtu. Sasa nikwambie, unaweza papasa mtu ile ndio hufanyika.
Eh.
Unapapasa mtu anataka kuwa na kitu. Unasikia vijana kusho. Huyu jamaa alinyang'anya simu na so tatu. Hiyo robbery imeingia. Na so tatu. 300 bob.
Oh, 300 bob.
Yes.
300,000.
Ah, 300 bob na katulutulu. Robbery imeingia. Hiyo hivyo tu. Utafanyaje? Na ameshasema hivyo.
Tu walikushika aje kwani?
Tumechukua tu mtaa huko.
Umechill unaona.
Eh.
Kuja tuongee kidogo.
Nimeshapiga manguo zako zimekuchanganya, la la pale pale unarokotwa.
Wacha tuulize swali. Aujogopa macho zako zinaweza anguka hivi.
Uliza Miguna Miguna. Sasa hiyo na hiyo. Tulikuwa yako namuonesha wacha ufala.
Miguu inafanya.
Rawa nakuja, wacha ufala ski. Sasa alipigwa shindano kadepotiwa. Uliona hiyo macho uliona?
Okay, what are we talking about? Mimi umenipoteza kidogo.
Kwa nini?
Kwa Miguna sijui akapigwa shindano. Sijui
Si kwa nini huko na Miguna alidepotiwa?
niliona hiyo part.
Alidepotiwa kama amelala ama naona. Alilala kwa muka kwa Dubai bro. Unacheza nini? Aliingia kwa ndege, anapiga piga ati yeye sawa. Akachaka vurutwa. Ka hakujua vile anafika Dubai. Nifika.
Absalom, unanimaliza. So, let's come back to this other story first.
Sawa.
So, ukashikwa ukatupwa inda. Ulimaliza term yako ama ulikuwa pardoned?
Sasa ule complainer alikuja akapotea. Hakuji kotini. Alafu unajua nilitoka na bond sasa. Unajua huko ghetto mtu hataki shikwa ende jela. The more umetoka na bond, complainer huwa na lose hope na we. Ndio unaona huyu jamaa shatoka. Labda ako ushago amepigiwa simu, anafaa kesho kwa kotini kwa shughuli zake, anakuanga saa anasusia hizo watu wengi wamaliza, watu wengi hutoka. Complainer anaenda anachoka, anapigiwa simu akuja respond, unawachiliwa.
Okay. So that's how you are uliachiliwa ukarudi mtaani.
Yes.
Then tena ukarudi kwa crime.
Sasa hapo ndo sasa tunaanza kuingia kwa mambo ya politics.
Okay.
Yes.
Okay. Which year was this?
Hii mambo ya machungwa na ndizi hapo. Hapo ndo nimeanza siasa yangu.
Ah. Okay. Okay. What made you get into politics?
Sasa politics, sasa nikasema sasa hakuna mambo na crime.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa gunzi.
Okay. Okay.
Kabla uingie hiyo Korogocho bro, utakuwa umejipanga.
Okay.
Na kabla uingie utakuwa umetafuta matakua na jeshi yake.
Okay.
Sasa hapo ndo tuliingilia siasa.
Ah, mulishikana pamoja like mavijana.
Yes. Yes, yes.
Msee akiingia lazima abanje na nyinyi mumruhusu aingie.
Ndio aingie.
Ah, so you started rubbing shoulders with politicians.
Yes, yes.
Okay. Your love for Baba, when did it start?
Unajua hii siasa si tumeingia juu ya Rao.
Okay.
Na Obinna nakaniambia watu wanapiga makelele kwa social media, kwa nini ati yo Raila. Baba alijaribu kushow watu ile njia inafaa tufuate, watu wanakataa. Baba akisema hii watu wanakataa. Saa hii uliona gazeti ya jana kitu waliandika kama ni ya leo. Ati wanakompea baba na ule Kasamueli. Wanakompea baba na Kasamueli. Yaani watu wa gazeti wamekuja mpaka kwa madharau, wanakompea Raila na Kasamueli. Hiyo ni kubeba baba dogo, na will not allow kubeba baba dogo.
Ule ni nani unakompea na baba kwa gazeti? Those are nonsense bwana. Ati baba alibetray, alibetray nini? Hizo ni mambo za kipuzi bwana.
Okay.
So love for baba ni baba amepigania nchi. Sisi tumezaliwa tukijua Raila. Tumenini tukijua Raila, hapo ndio tuko. Na akisema left tunaenda. Right, about turn, ruka. Ni noma.
Davido, kuna ile video ile akiongea juu ya Ruto, you have it? Ama nicheze from hapa? Uko nayo? Who play it?
Baba, hakuna njia ingine. Tunataka tutoke, tuende Ikulu, tutoe huyo mwizi Ikulu. Na mimi nataka niseme namna hii, lazima tuingie town, tufunge na biashara.
Not playing? Tuweke volume tusikie.
Hakuna biashara itaendelea hii capital city of Nairobi. Ndio William Ruto aheshimu Raila Amolo Odinga, lazima tufunge biashara hii Nairobi. Baba, tulisikia ule mjinga anaita Gachagua anasema ati awachiwe Raila atadili na yeye. Mimi Gachagua nilishamlima nikamweka chini ya kitanda. Ule mtu wa githeri na mchele hawezi tishia baba.
Okay. So that video, you are telling people that unaambia baba asitishiwe. And in that video, you are very outspoken about the president. And then right now, you have turned tune because Baba is in bed with the government. Now, all of a sudden, now the president is good, everything is working. You don't see any problem with that.
Ndio nasema Obinna, nimesema mimi ni ng'ombe ya baba. Na nilikuwa najua utakuja hapo. Kitu ya kwanza, hiyo video nilisema na nilishikwa mara mbili, si mara moja, mara ngapi? Mara mbili. So hiyo video na mambo ya saa hii tofauti iko wapi? Wakati Raila Odinga alisema William Ruto hafai, wengine walikuwa wamelala, wengine walikuwa wanapapasa mabibi zao. Saa hii wanatuambia William Ruto ni mbaya na walituambia William Ruto ni mzuri. Ndio maana mimi nimekasirika nikisema mambo ambayo nasema semi kwa ujinga. Wakati tulisema William Ruto ni mbaya, walisema William Ruto ni mzuri. Saa hii William Ruto ni mbaya. Kwa nini? Kwa nini William Ruto ni mbaya? Ndio nasema hii nchi watu wasichukue, wanataka kuigeuza. Wanataka kutani hii nchi. Wakati ulikuwa maandamano, hao watu walikuwa wapi? Wangekuja tushikane, tumake agenda, tungekuwa tumemaliza. Walikuwa wapi? Sasa wanakuja wanatuambia, nataka nikuambie Obinna, sisi tulikuwa tunaenda maandamano. Kuna watoto ambaye wamekufa. Mtoto ambaye hajui siasa, hajawahi andika article yoyote. Hapa Pipeline kuna mtoto alipigwa sasa anaitwa Mutinda. Kwa balcony, mtoto anajua siasa ni nini? Hajui. Ule mtoto Pendo alipigwa risasi Kisumu, anajua politics.